Si ndio? Tumeona makamu wetu wa rais naye ameenda kuchukua. Sasa wanayanga tukabakia njia panda. Hawa watu wanaondoka au wapo? Si mlikuwa mnajiuliza hivyo? Mnajiuliza wanaondoka au wapo? Sasa sisi hatupendi kutunza mambo. Leo hapa hapa nataka tupate majibu yetu. Wamo au hawamo? Wamo au? Naomba tutulie tukimkaribisha rais wa klabu yetu na kamati yake nzima ya utendaji waje watusalimie na watugee majibu ya maswali yetu. Weka mikono juu kama unakubali viongozi wa Yanga. Huko nyuma sijaona. Huko nyuma bado. Weka mikono juu wote. Weka mikono juu wote. Nataka nisikie shangwe kubwa tukiwakaribisha viongozi wetu wa Yanga. Engineer Arafat, wajumbe wa kamati ya utendaji, karibuni. Piga makofi. Twende.
Wananchi, wananchi, Yanga oye! Daima mbele! Asanteni sana wananchi, wananchi. Yanga Afrika imebarikiwa kuwa na viongozi ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha timu hii inafanya vizuri wakati wote. Mbele yenu ninaye Vice President wa Young Africans Arafat Haji. Tumpige makofi Arafat. Kulia kwangu ninaye mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Seif Gulamali, tumpige makofi. Kushoto kwangu ninaye Munir Said, mjumbe wa kamati ya utendaji, tumpige makofi. Kushoto kwangu zaidi ninaye Alex Gai, mjumbe wa kamati ya utendaji. Wananchi, tusikilizane kidogo. Wewe mtoto wa kiume hutaki kupiga piga kelele hapa, sawa? Sawa. Sawa. Wananchi, mmetutuma matokeo. Tumewawekea makombe matano juu ya meza hapa. Sisi hatuongei ongei, sisi tunatenda. Makombe matano mnayoona hapo yamebebwa na uongozi, yamebebwa na technical staff, yamebebwa na wachezaji wetu, yamebebwa na management. Andre Mtine, Andre Mtine, please. Mmemwona babu huyu? Huyu babu kwa sura tu, lakini kiutendaji anakimbia kuliko Ally Kamwe. Wananchi, makombe mmeona eh? Kule kwa kimataifa kule tumeteleza kidogo. Mwakani tutakuja tukiwa imara zaidi. Sema Yanga oye! Yanga oye! Mwakani tutarudi tukiwa imara zaidi. Na haya matano haya yatabaki, hakuna mtu wa kutusogeza sisi. Watu wanauliza timu itatetereka, Yanga itabaki kuwa imara. Yanga itabaki kuwa imara siku zote. Atakayeondoka basi anayekuja ni bora kuliko anayeondoka. Yanga oye! Akiondoka aliyekuwepo leo, atakayekuja atakuwa bora kuliko anayeondoka leo. Hiyo ndio falsafa yetu. Hiyo ndio falsafa ya Young Africans. Hiyo ndio falsafa ya wananchi. Hiyo ndio falsafa ya mabingwa. Hiyo ndio falsafa ya Yanga Afrika. Yanga oye! Yanga oye!
Wananchi, makamu wa rais anaenda kugombea Zanzibar akipata ridhaa, lakini hataondoka. Nitamkaba, hataondoka Young Africans. Mimi ninaenda kuomba ridhaa Kigamboni, wana CCM wakikubali. Nia na madhumuni ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuhakikisha tunalisaidia taifa letu la Tanzania. Kama tumeweza kuisaidia Young Africans kufika hapa, tuna haki na wajibu wa kuisaidia taifa letu. Tuna haki ya kuisaidia taifa letu la Tanzania. Tuna haki ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia mitano! Twende mitano kwa Samia! Twende mitano kwa Samia! Twende mitano kwa Samia! Young Africans inabaki kuwa pale pale wakati wote, na wakati tunafanya shughuli nyingine za kutafuta za kuendeleza taifa letu, tutaendelea kuifanya Young Africans kuwa bora zaidi ya hapa. Niwahakikishie niko hapa kwa ajili ya kuitumikia Young Africans. Yanga oye! Yanga oye! Na leo wananchi, ninayo surprise kwenu. Ninayo surprise kwenu na nitaisema hapa leo. Mnajua wakati tunaomba ridhaa ya kuongoza klabu ya Young Africans tulikuwa tuna mambo matano. Moja ilikuwa ni transformation. Nataka niwaambie transformation yetu inakwenda vizuri, na miezi michache ijayo tutakuwa tumejua thamani ya klabu ya Young Africans na kuuza 49%. Yanga oye! Hilo lilikuwa la kwanza. La pili lilikuwa ni kuendeleza wewe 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 wewe, usitetee uchizi hapa. Wewe usitetee. Yanga oye! La pili lilikuwa ni kudumisha maendeleo ya klabu yetu. Young Africans imeendelea kwa kiwango kikubwa, tumeweza kufanya uwekezaji wa miundombinu kadha wa kadha. La tatu lilikuwa ni kuhakikisha tunajenga kikosi imara ili kuweza kuleta mafanikio. Kikosi mmekiona? Mafanikio mmeona? La tatu limekamilika. La nne lilikuwa ni kuhakikisha klabu ya Young Africans inajisimamia kimapato na kiuchumi. Klabu yetu haijayumba miaka yote.